Karibu mpenzi mtazamaji wa KTV TZ Online. Ni jioni hii tulivu kabisa siku ya leo pia. Moja kati ya mitanange ya kukata na shoka ni mwendelezo wa Mapinduzi Cup. Azam watakapopambana na Waungwana kutoka Kiumeni, nazungumzia klabu ya soka ya Jamhuri kutoka katika visiwa vya Pemba Upembani pale. Na ni moja kati ya michezo ambayo imeibua hisia kubwa, hususan ukizingatia Azam ndio bingwa mtetezi, lakini Jamhuri hajawa na mwendelezo mzuri katika michuano hii pia. Shughuli imeanza mapema kabisa, Azam wanatangulia hapa na mambo yanaendelea kuwa magumu pia kwa vijana hawa wa Jamhuri, licha ya ukweli kwamba tayari wamekwisha tanguliwa kwa magoli haya. Hatimaye jahazi likazidi kutota na dakika 90 ndio zinakamilika hivi, na ukitazama scoreboard kwa leo, Azam wamepata kutakata na jumla ushindi wa magoli 4 bila majibu, vijana wa Jamhuri wakiweza kucharazwa fimbo 4 katika mwendelezo wa mchezo huu. Mara baada ya mtanange huu kukamilika, licha ukweli kwamba Azam wameweza kutakata pia, tukapata fursa ya kuzungumza na moja kati ya wachezaji wa timu ambayo imepoteza kwa idadi kubwa kweli kweli ya magoli na historia tofauti ikitengenezwa katika michuano hii ya Mapinduzi Cup 2017 2018, Azam akitakata na ushindi wa jumla ya goli 4-0. Na hatimaye tukapata kuzungumza na moja kati ya wachezaji ambao wamefanikiwa pia kuibuka na jumla ya ushindi wa goli 4 siku ya leo pia, mchezaji wa klabu ya soka ya Azam huyu atuelezee chachu ya mafanikio, lakini pia amepokeaje ushindi huu mnono katika siku hii ya leo pia.
Kwanza tunamshukuru Mungu tumemaliza mechi salama, hamna majeruhi, lakini kitu cha msingi nashukuru tumepata point 3. Siri ya mafanikio nafikiri ni kujituma, kumsikiliza mwalimu kipi anasema na kipi anakuelekeza. Ndio siri ya mafanikio.
Hii inamaanisha nini kwako kuanza kuwa mchezaji bora kwenye mchezo wenu tu wa pili?
Inamaanisha vitu vingi kwa sababu kama unavyojua ni mashindano yangu ya kwanza ya Mapinduzi, pia ni goli langu la kwanza. Namshukuru Mungu, walokaa wamechagua, wameona mimi ndo nafaa, ndio maana wamenipa man of the match.
Hadi kufikia hapo, mtazamaji wa KTV TZ Online, tukwambie tu hatuna tena la ziada. Pia endelea kutufuatilia, usisite kuendelea kulike na kushare page yetu, pia kuendelea kusubscribe ambao ni KTV TZ Online. Hakika hii ni fahari yetu. Mimi ni Simon Charles Kisinza.